Taveta. Mwandishi wetu Mariki yuko tayari. Julius, hali iko vipi kule Taita Taveta, wanasemaje?
Namshukurani sana Joash Onsare kutoka studioni leo hii katika swala zima la ugatuzi, hasa katika swala la afya. Nimeweza kuzungumza na baadhi ya wakaazi wa kaunti ya Taita Taveta wakinielezea hisia zao kuhusu mpango mzima wa huduma za afya kwenye kaunti.
Nataka kuangazia sana sana kaunti ya Taita Taveta kwa huduma hizi za afya. Kumekuwa na matatizo sana sana, nimekuwa nikiangalia vile wanavyo operate, kazi yao bado iko chini. Kwa mfano kwa sasa hii nikiangalia kuna mashini moja ya sijui ni x-ray ama ni wapi, mara kwa mara wagonjwa hawapati zile huduma ambazo zinafaa. Unaenda pale unaambiwa mashini imeharibika ama inahitaji pesa fulani, ama mtu anataka kupigwa picha na huyo mtu hana pesa za kupiga picha. Sasa kama mimi maoni yangu kuyatoa katika kaunti ya Taita Taveta, huduma hii ya afya ili kuboreka na wafanyikazi kuwa vizuri, wajisikie wako vizuri, wanafaa wawe wanalipwa kwa wakati unaofaa ili kusimamisha migomo hizi ambazo zinatokea mara kwa mara. Maana unakuta mfanyikazi anataka kufanya kazi yake kulingana na ile kazi amesomea, lakini kama hana pesa, hata unasikia kuna msemo unasema mkono mtupu hauwezi ukarambwa. Sasa lazima awe na kitu kizuri kwa mfuko wake ndio ili apate kutoa ile huduma kwa mgonjwa vile anataka. Lakini kama hakuna mshahara ama anacheleweshwa sana mshahara, hawezi furahi ile kazi. Hata sasa hii ukiingia shambani unataka kulima na hulimi vizuri na unajua hakuna kitu, na sasa hakuna kitu utafanya. So lazima kuna venye unaweza jipitia huduma ama kujituma vizuri ili upate manufaa kitu mfukoni. Sana sana hawa wa madaktari ama wauguzi wanaofanya kazi wanafanya kazi vizuri ndio, lakini wanavunjwa moyo na kucheleweshwa kupata mshahara zao, na si vizuri. Maanake huyu muuguzi ako na familia, ako na watoto, anataka kulipa rent, anataka kufanya nini, anataka kujiendelesha kimaisha, lakini unakuta anafinyika. Sasa mimi kwa maoni yangu sana sana nilikuwa napendekeza kama ingewezekana hii idara ya afya ingerudishwa kwa national kule juu, ingekuwa vizuri. Migomo za hivi za mara kwa mara hazitakuwa zinatokea.
Serikali kuu wameshikilia pesa na afya already ilikuwa imegatuliwa. Serikali kuu tu imebaki na the big four referral hospitals, nimebaki na pia na research, lakini unakuta pesa nyingi bado serikali kuu imebaki nayo, na serikali kuu sahi mara nyingi sahi kazi yake ni policies ambayo haihitaji pesa mingi. Hapa chini ndio pesa mingi inatakikana, lakini unakuta serikali kuu bado imekwamilia pesa pale juu. Kwa hivyo in as much tunalaumu magovernors, pia serikali kuu pia inachangia. Wafanyikazi wa afya, medics kwa kijumla, hao wangebuniwa the commission iwe hao wanalipwa na serikali kuu, ndio hizi mambo mengi ya kila saa mgomo itatatuliwa, sababu unakuta kila mara mwaka hishi bila mgomo ya madaktari kufanyika, lakini unakuta pia hata pia wale magovernors unakuta pesa ya mshahara ambayo anaweza kapeana pia hakuna, sababu serikali kuu ni imeshikilia pesa. Kwa hivyo mara nyingi mimi kwa kipendeleo, kwa upendo, kwa poni yangu ningependelea serikali kupitia kwa madaktari wawe na commission ambaye itakuwa inaangalia maslahi yao, ambaye itakuwa inasimamia the welfare, both welfares na mambo yao ya mshahara. Ndio hizi mambo ndogo ndogo kama mgomo mgomo itaisha. Serikali ndogo ibaki tu kusupply dawa na kusupply vitu ambayo itakana upande wa afya.
Huduma za afya zinaendelea vizuri, maanake ukiwa na SHA na uende pale Moi unapata matibabu. Juzi nimepeleka mgonjwa pale, nilipokuwa na SHA, although sasa hivi wamegoma, daktari wamegoma, lakini ukienda pale hapo emergency unapata matibabu yako kuanzia pale. Lakini tena shida kubwa pia pale emergency, ukienda pale unaandikiwa madawa. Ukishaandikiwa madawa, umepimwa nini na nini na nini, tena unatumwa uende kununua. Sasa madawa upati pale. Sasa hiyo ndio shida nyingine ambayo tujui madawa zinaenda wapi ama nini inafanyika katika kaunti.
Ungependa kufanywa vipi ili madawa yabaki?
Ningependa kabisa governor na wale wote wafuatilie madawa sitoke mali zinatoka ili sikae hospitalini. Sisikae kwa nini kwa chemistry, maana kama chemistry sio hospitali. So tukishapimwa pale tupate madawa pale.
So wafuatilie mahali ambapo madawa inapotelea wapi hizi madawa. Madaktari nafaa inapofika siku zao za mishahara, tafadhali wapewe mshahara wao, maanake daktari ni watu wa muhimu sana kwetu. Wakibaki pale hospitalini na tupate matibabu yao, huwa ni jambo la maana sana. So waangalie mishahara na waangalie mambo ambayo pia daktari wangependa watimiziwe masuala yao, ili wasigome mara kwa mara, maana watu wanaumia pale wanapogoma.
Na ndio maoni yao kuhusiana na swala hili zima, wengi wakipendekeza kwamba pengine swala la hela ndilo limekuwa tatizo ama linapelekea changamoto hizi zote. Narejesha usukani kwako studioni kuendelea na mjadala wetu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni Joash.
Naam, shukran sana Julius Mariki kutoka Taita Taveta. Wakazi wakizungumzia masuala ya afya. Kuna wale ambao wanasema mambo ni shwari katika masuala ya afya, wahudumu wako sawa, na wengine wanasema kwamba mengi yanahitajika kufanyika, hisia mseto hizo. Tusikilize wakazi wa Taita wa Tana.